Hujambo, natumai hauna neno. Karibu katika wasaa wa Dunia Duara, habari uchambuzi, tukikupasha yale mengi yaliyotayarishwa na waandishi wetu waliokita kambi katika maeneo tofauti tofauti. Jina langu ni Ibrahim Chawe. Mtazamaji, katika Dunia Duara, habari uchambuzi, wiki hii tunaanza kwa kuangazia heka heka za vijana katika kutafuta kipato na ajira, ambapo wengi wao wamekuwa wakihama kutoka mikoani kuelekea katika miji mikubwa, hali inayotajwa kupunguza nguvu kazi katika maeneo wanayotoka. Mwandishi wetu Hilda Foya ametuandalia makala ifuatayo.
Hesabu baada ya biashara ya siku nzima. Huyu ni Priscus Patrice Masawe. Hitaji la fursa ya ajira limemfikisha hapa Dar es Salaam. Anatokea wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro.
Nilihitimu darasa la saba na kutokana na nilifeli, nikawa nimesema ngoja nije huku Dar nikiwa nikisubiri matokeo, ila nilipokuwa nimesubiri matokeo kama nimefeli. Sasa nikaona ile kwenda kurudia tena itakuwa mzunguko mrefu, na kutokana na uwezo wa kifedha sikuwa nao, ikabidi nifanye kazi.
Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS ya taarifa kutoka utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi mwaka 2017 hadi 2018 Tanzania bara, imebaini kuwa vijana kati ya miaka 15 hadi 35 huhama kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine kwa sababu mbalimbali zikiwemo kazi kwa asilimia 19.4, shule kwa asilimia 7.6, ndoa kwa asilimia 19.4, ardhi kwa asilimia 2.4 na sababu nyinginezo kwa asilimia 42.1. Asilimia kubwa ya vijana hutoka mikoa ya Mwanza, Tanga, Dodoma, Mbeya, Kagera na Kilimanjaro. Makala hii inaangazia hamahama ya vijana kutoka miji midogo kwenda miji mikubwa, hususan Dar es Salaam, kwa lengo la kutafuta ajira. Hapa ni Dar es Salaam, miongoni mwa miji mikubwa ambayo vijana kutoka mikoa mbalimbali huhamia kwa lengo la kutafuta fursa za ajira. Wataalamu wanasema kuwa hamahama hii ya vijana husababisha upungufu wa nguvu kazi kutoka mikoa ambayo vijana hawa hutokea. Priscus anatimiza miaka 3 tangu alipohamia Dar es Salaam kwa mara ya kwanza akitokea Rombo mkoani Kilimanjaro. Hata hivyo, kazi hii anayofanya ya kuuza genge la ndugu yake haikuwa lengo lake.
Nilichokuwa nakitegemea bado sijafanikiwa kukipata. Nilikuwa nategemea kwanza niweze kupata hela kwanza niende kwenye mambo ya ufundi na udereva. Ambapo fani yangu mimi kwanza ilikuwa ni udereva, ni fundi, ila nikasema siwezi kuwa fundi kabla sija dereva. Ila kwa hiyo nikabidi ni komae komae kwanza alafu ndo nipate hela niende kwenye ufundi.
Umeona tofauti yoyote ya wewe ukiwa Rombo na wewe ukiwa hapa Dar es Salaam?
Kuna tofauti kutokana na kule ni vijijini, huku ni mjini. Na mara nyingi kama kule huwa biashara sana za kuwa hamna. Kwa hiyo huku mjini huwa kidogo umechangamka changamka, na kule hata ukisema ukiweka magenge ule mtaji utakuwa huna kutokana na hamna shughuli ambayo umefanya ambayo inaweza kukuingizia hela ya kuweza kuweka genge kule.
Alipofika katika jiji la Dar es Salaam kwa nia ya kutafuta ajira, alipokelewa na shemeji yake Bwana Gerald Kavishe ambaye kwa sasa ndiye mlezi wake na mmiliki wa genge anapofanyia kazi.
Hakufaulu, akawa amekaa kijijini, kamwambia aje ajishikize hapa kwa muda.
Imenilazimu kufunga safari hadi mkoani Kilimanjaro kwa gari, takriban kilomita 462 kutoka Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, mkoa wa Kilimanjaro unaongoza kwa vijana kuhama wakitafuta fursa za kazi. Wilaya ya Rombo ni asilimia 0.4 ya vijana wanaohama, wakati Same ni asilimia 0.3, huku wilaya ya Mwanga ikiwa ni asilimia 0.1. Takwimu hizo za NBS zinaonyesha kuwa wilaya ya Rombo inaongoza kwa watu kuhamia miji mikubwa, huku wilaya ya Mwanga ikiwa na idadi ndogo ya watu wanaohama katika maeneo hayo. Baada ya safari ya kutwa nzima, Jioni hii nimewasili wilayani Rombo.
Hapa ni wilaya ya Rombo, wilaya mojawapo ambayo katika mkoa huu wa Kilimanjaro inaonyesha kuwa idadi kubwa ya vijana hutoka hapa kuhama kwenda kwingineko ama mikoa mingine ili tu kuweza kutafuta kazi. Lakini vijana wa hapa wana nini cha kusema?
Mi naona kwangu mimi, huyu kijana ambaye yupo kijijini hawezi kufanikiwa bila kuwa na mtaji, lakini akienda mjini anaweza akaajiriwa.
Hata hapa panaweza akafanikiwa kwa sababu anaweza akajihusisha na ujasiriamali wa vyanzo vingi vingi vya biashara. Kwa mfano akawa analima kilimo cha mboga mboga.
Maana anapenda kufanya mjini kwa sababu mjini kuna jamu ya watu, kuna watu wengi, biashara itakuwa inaenda, lakini kijijini unakuta wapo wachache wachache.
Natamani niende mjini na ili nikifanikiwa nipate huo mtaji niende kijijini nikajenge na mimi nikakae kwa raha.
Hii ni siku mpya wilayani Mwanga, wilaya yenye idadi ya watu wapatao 149,000. Wakazi wa hapa wapo katika pilikapilika zao za kila siku. Wilaya hii ndiyo yenye idadi ndogo ya vijana wanaohama kwenda miji mikubwa kwa lengo la kutafuta ajira. Neema anaianza siku yake. Ameajiriwa katika mgahawa huu uliopo stendi hii ya Mwanga. Anasema mtazamo wa vijana wa Mwanga ni tofauti sana na wa vijana wa Rombo.
Yaani kwa mtazamo wangu ndio huo kwamba ninaweza nikakaa hapa Mwanga na nikafight vizuri, maisha yangu yakawa mazuri zaidi kuliko ni ile kutoka hapa labda kwenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Yeah.
Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 inasisitiza umuhimu wa ajira kwa vijana ili wawe na maisha bora na mazuri yatakayowafanya wakabiliane na ushindani katika maeneo yao. Nimekutana na mkurugenzi wa wilaya ya Mwanga, Zephyrin Lubuva. Ameniambia wamekuwa na miradi mbalimbali inayotoa fursa za ajira kwa vijana wa wilaya yake, inayowalazimu vijana kubaki na kufanya kazi wilayani hapa.
Wilaya ya Mwanga kama halmashauri zingine tumekuwa tukijitahidi kutekeleza maelekezo ya serikali ya kila halmashauri kutenga 10% ya mapato yake ya ndani na kuhakikisha kwamba makundi haya ya wanawake, vijana pamoja na walemavu yanawezeshwa. Kwa hiyo halmashauri ya wilaya ya Mwanga imekuwa inajitahidi kuhakikisha 4% ya mapato hayo kama ilivyo sera na maelekezo ya serikali yanaelekezwa kwa makundi husika kuwawezesha kiuchumi, hususani kwenye shughuli zao mbalimbali zikiwemo za ujasiriamali. Kwa mfano hapa Mwanga kuna kundi kubwa la vijana ambao wamejikita kwenye biashara ya bodaboda. Kupitia idara yetu ya maendeleo ya jamii, utaratibu unafuatwa, wanawapa miongozo ikiwemo kuwawezesha kifedha ili kuweza kuboresha shughuli zao.
Mradi huu wa kitalu nyumba au greenhouse kwa lugha ya kigeni ni miongoni mwa miradi inayoratibiwa na halmashauri ya wilaya ya Mwanga maalum kwa ajili ya vijana, na ipo miradi mingine mingi zaidi.
Kwa hiyo kwa kutoa ile mikopo, kuna vijana wenye maduka, kuna vijana wenye mabwawa ya samaki kama nilivyosema, kuna wenye umwagiliaji katika eneo lile la Kileo lenye maeneo ya umwagiliaji, na wengine wanatengeneza majiko, wengine wanatengeneza matofali tofauti na matofali ambayo ni tofauti na haya mengine ya udongo, wanatumia simenti kidogo na udongo kidogo. Na wale vijana nao walipewa mashine ya kufyatulia matofali na SIDO.
Kwa mujibu wa halmashauri ya wilaya ya Mwanga, ni vikundi 8 vilivyowezeshwa kukopeshwa mikopo yenye thamani ya milioni 38 na laki 5 kwa kipindi cha mwaka mmoja 2018 hadi 2019.
Eneo la Mwanga ni eneo kame, lakini licha ya changamoto hiyo, vijana wa eneo hili bado wamebaki kujishughulisha na mambo mengi. Halmashauri ya wilaya hii imetenga maeneo mbalimbali kwa ajili ya vijana kuweza kujishughulisha na vitu tofauti, na hili ni eneo mojawapo ambalo vijana hawa wanapanda miti ya maua, matunda pamoja na miti ya kivuli. Habari?
Salama, karibuni.
Safi, mambo nzuri, naona mnaendelea na shughuli.
Habari ya leo? Karibuni Mwanga. Ndio.
Asante sana.
Ndio.
Hamza ni kiongozi katika bustani hii. Anayo sababu ya kusalia hapa Mwanga na anasema kuwa maisha yake na ya wenzake yameimarika kutokana na shughuli yao hii.
Hapa kwanza ni nyumbani. Mimi nimezaliwa Mwanga, nimekulia Mwanga, nimesoma Mwanga, na nilipomaliza darasa la saba nilipata kazi ya mazingira. Na kazi ya mazingira hii inanipa kipato, pesa inapatikana, kwa hiyo siwezi nikahama.
Kisima hiki kilichogharimiwa na halmashauri ya Mwanga kinaifanya bustani hii kuwa hai.
Karibu. Yeah. Karibu Restless Development. Yes, hapa ndio ofisi yetu. Ko jisikie uko nyumbani.
Hii ni taasisi inayohusika na masuala ya vijana, jukwaa muhimu la vijana kama Warombo wanaoamini katika kuhama ili kufaidika na fursa za kazi. Maarifa ni nyenzo muhimu.
Kama ni tips mbili kuu ningeweza kuwashauri vijana wafanye hivyo. Kwanza watafute maarifa, lakini wasiache ku search for opportunities. They have to be responsible. Ndio maana hata ukiangalia sera ya maendeleo ya vijana hiyo ya mwaka 2007 imetilia mkazo, ukijaribu kuangalia ile vision ya hiyo sera, lengo ni kuwajenga vijana wawe responsible, wawe committed, wawe empowered. Wanakuwa vipi empowered? Wanapewa maarifa, lakini wewe pia kama kijana umeshapata maarifa, inapaswa ufanye sehemu yako, ujitume. Unaona fursa, ifuate. Hiyo ndo vision ya National Development Policy. Tofauti na hapo kutakuwa tuna changamoto kidogo, sawa, kwa sababu kama sera ya maendeleo ya vijana inaelekeza hivyo na imelenga hivyo, then vijana tunapaswa tujiweke kwenye huo mfumo ili kuhakikisha kwamba tuna access hizo opportunities mbalimbali ambazo zinatokea. Yes.
Inafahamika vijana ni nguvu kazi na chachu ya maendeleo ya eneo lolote. Ni athari gani sasa inaletwa na hamahama ya vijana hawa?
Hii hamahama, kumbuke vijana ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo kunapokuwa na hamahama, kunaweza kuwa na athari kubwa ikiwemo kuchelewesha maendeleo kwenye eneo husika. Yeah, kwa hiyo kwa sababu ni nguvu kazi inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na iwapo wameenda sehemu nyingine na hawajafanikiwa, kwa hiyo inakuwa na impact kubwa kule walipotoka, maendeleo yanadumaa, na kule kwingine wanaweza kuishia kuwa wazururaji tu, ambayo ina create tatizo sasa. Yeah.
Inaelezwa kuwa vijana akiwemo Priscus Masawe na wengine waliopo Rombo na katika wilaya nyingine hapa nchini bado wanayo nafasi ya kusahihisha na kuleta matokeo chanya katika maeneo yao, licha ya kwamba kwa sasa wamekimbilia mijini. Hali kadhalika, wataalamu wa masuala ya uchumi wanaeleza bayana kuwa serikali za halmashauri ikiwemo ya Rombo haina budi kuiga juhudi za wilaya ya Mwanga katika kudhibiti wimbi la vijana wanaohama kwenda miji mikubwa hususan Dar es Salaam kusaka fursa za ajira.
Tukiachana na makala hiyo ya mwandishi wetu Hilda Foya, moja kwa moja tukaangazie historia na mitindo ya maisha ya kabila la Wahadzabe katika simulizi inayoletwa kwako na Isaac Mwashuya.
Karibu katika historia fupi ya Wahadzabe. Wahadzabe ni moja kati ya makabila 120 yanayopatikana nchini Tanzania, hususan maeneo ya kandokando mwa Ziwa Eyasi kwenye bonde la Ufa na katika uwanda wa jirani wa Serengeti, yani kaskazini mwa Tanzania. Wahadzabe ni kabila lililojitenga kidogo, kwani historia inaeleza kuwa Wahadzabe ni moja kati ya makabila ambayo hayapendi sana kuchangamana na makabila mengine. Mnamo karne ya 18, Wahadzabe walijaribu kuchangamana na makabila mengine ikiwamo Wamasai na jamii nyingine za wakulima, lakini mwingiliano huo ulizua taharuki na mapigano ya mara kwa mara yaliyopelekea Wahadzabe wengi kupoteza maisha kufikia karne ya 19. Kabila la Wahadzabe ni moja kati ya makabila yaliyobaki duniani ambayo huendeleza shughuli za uwindaji pamoja na kuishi maeneo ya porini, huku chakula chao kikuu kikiwa ni nyama itokanayo na shughuli zao za uwindaji, kwani Wahadzabe wanakula karibu kila aina ya mnyama wa porini ikiwamo nyani, ngedere, tumbili, pundamilia, panya, kobe, nungunungu na aina nyingine nyingi za wanyama na ndege wanaopatikana porini isipokuwa fisi na baadhi ya nyoka wenye sumu kali. Mbali na nyama, pia Wahadzabe wana aina yao nyingine ya vyakula ambavyo ni tegemezi katika maisha yao huko msituni. Vyakula hivyo ni pamoja na matunda, mizizi, na asali, ambavyo vyote hivyo ni vyakula vinavyopatikana huko porini. Katika jukumu la kutafuta chakula, mara nyingi shughuli za uwindaji na kurina asali hufanywa na wanaume, huku shughuli za kutafuta matunda na mizizi zikifanywa na wanawake ambao pia hupendelea kutafuta matunda ya mbuyu ambayo mbegu zake hutumika kutengenezea kinywaji cha kienyeji ambacho hupendwa sana na jamii hiyo. Katika kujihakikishia uhakika wa chakula kwa muda wote, jamii hii pia huweka akiba ya chakula kama vile nyama ambayo huhifadhiwa kwa kuianika juani kwenye aina fulani ya miti iliyokauka. Mpaka kufikia mnamo miaka ya 2000, takwimu inaonyesha kuwa idadi yao ilikuwa ni ya watu wasiopungua 1000, na kama yalivyo makabila mengine nchini Tanzania, Wahadzabe pia wana mila, desturi na tamaduni zinazoongoza katika maisha yao ya kila siku kwenye jamii yao, ambazo kwa kiasi fulani ni tofauti kidogo na jamii zingine, japo kwa upande fulani zinaweza kufanana. Na hapa tukizungumzia katika masuala mbalimbali ikiwemo mavazi, chakula, mapenzi na ndoa, bila kusahau masuala ya utawala, hususan utawala wa kimila. Huku jamii hiyo ikiwa bado inatumia mfumo wa zamani wa kutumia kijiti na magome na kupekecha ili kupata moto utakaotumika katika shughuli mbalimbali ikiwamo kuivisha chakula. Lakini tukiangalia katika suala la mavazi, bado jamii hii inatumia na kuvaa ngozi za wanyama kama sehemu ya vazi lao la heshima. Hii ni kutokana na kutumiwa na kuvaliwa hata na viongozi wao wanaowaheshimu na kuwatukuza. Hapa nazungumzia wale machifu wa jamii hii ya Wahadzabe. Vilevile katika suala la mapenzi na ndoa, Wahadzabe wanaliheshimu na kulitambua, kwani katika suala zima la ndoa, pale inapotokea mwanaume na mwanamke wamependana, basi kuna taratibu zinafuatwa kama ilivyo kwa jamii na makabila mengine nchini Tanzania, ambapo wanaume hujitambulisha kwa wazazi wa mwanamke, na baada ya makubaliano baina ya pande hizo mbili, basi wazazi wa binti humpangia mwanaume huyo kiasi cha mahari ili kumchukua binti huyo na kwenda kuishi naye. Katika jamii hii, mahari inayoonekana ni maarufu na ya heshima ni nyani dume wakubwa angalau wawili, wawe hai au wamekufa. Kijana hutoa kwa wazazi wa binti, ambapo wazazi hao basi huchukua mahari hiyo na kuitumia kama chakula, kwa kuwa nyama ya nyani ni kitoweo pendwa sana kwa Wahadzabe. Na katika suala la uongozi, jamii hii ya Wahadzabe wao wanaamini na kuongozwa na chifu ambaye yeye ndiye hupewa jukumu la kuwaongoza katika kuhakikisha maisha yao yanasonga kwa mfumo ambao upo katika mpangilio mzuri na wa kueleweka. Katika suala la muziki, Wahadzabe pia wana aina yao ya muziki ambayo ni ya asili, kwani aina hii ya muziki hutumia vifaa na ala za muziki ambazo ni za asili kabisa. Na hii ni moja ya ishara inayoweza kuonyesha na kuthibitisha kuwa ni namna gani muziki si teknolojia, kutokana na kwamba mbali na jamii hii kuishi na kuendesha maisha yao msituni, lakini bado wana aina yao ya muziki ambao ukipigwa basi una uwezo wa kukonga na kuleta hisia kwa mtu yeyote kutokana na ala hizo zinavyopigwa. Suala lingine linalostaajabisha wengi na kuifanya jamii hii kuonekana ni ya tofauti ni lugha wanayotumia. Sio lugha tu, bali na namna wanavyozungumza na kutamka maneno ya lugha hiyo imeonekana kuwa ni tofauti sana na lugha na matamshi ya makabila mengine yaliyopo nchini Tanzania, jambo linalofanya jamii hii kuonekana haishabihiani kabisa na makabila mengine ya Kibantu.
In that baobab where we started.
Chikina isawa. Bae a khokongo mamen. Bae a ngongo kofo.
Kwa shida tebao.
Bae pi a khoko hloko khoko.
Katika kuhakikisha kuwajali na kuwathamini wananchi wake, serikali kwa kushirikiana na taasisi za kidini zilijaribu kufanya juhudi na jitihada mbalimbali, huku lengo likiwa ni kuwaweka pamoja watu wa kabila hili ili waweze kuishi katika maeneo maalum na kuweza kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ikiwamo kilimo, biashara na ufugaji. Lakini jitihada hizo zilionekana kugonga mwamba, kwani jamii hii ilionekana ikiendelea kung'ang'ania na kuendesha maisha yao kama ilivyokuwa kwa wazee na mababu zao ambao wao walikuwa wanajishughulisha na shughuli za uwindaji kama tegemeo lao kuu na la mwisho katika kujipatia chakula cha kila siku. Japo tafiti zinaonyesha kuwa Wahadzabe hukumbwa na njaa mara kadhaa, na hii ni kutokana na tegemeo lao kubwa Kwa vyakula vya asili ambavyo huvikuta tu pasipo na wao kulima au kufuga kwa ajili ya kujipatia chakula kwa matumizi yao ya kila siku. Hivyo basi, kutokana na maelezo na sifa hizo chache kuhusiana na kabila hili la Wahadzabe, swali la kujiuliza, je, ni vyema wanajamii kushikilia tamaduni zao kama ilivyo kwa Wahadzabe? Lakini je, Wahadzabe wapo sahihi kutegemea chakula cha asili pasi na kujishughulisha katika shughuli za kilimo na ufugaji? Swali jingine ni je, jamii kama hiyo inakuwa na mchango gani katika maendeleo ya jamii yao na taifa kwa ujumla? Hayo ni maswali ambayo kila mmoja wetu anapaswa kutafuta jibu. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Jina langu ni Isaac Mwashiuya wa Mlimani TV.
Na mtazamaji, ni simulizi ya kwake Isaac Mwashiuya ikiangazia zaidi kabila la Wahadzabe, na natumai utakuwa umeweza kulitambua na kulifahamu zaidi. Tukapate mapumziko mafupi, nikirejea ni uchambuzi wa michezo wiki hii. Na mtazamaji, ni mapumziko hayo mafupi, na sasa tumerejea kwa ajili ya kutazama uchambuzi wetu wa michezo na burudani. Utakumbuka kuwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu wa mwaka 2019-2020 VPL imeendelea katika michezo tofauti tofauti. Sasa mchezaji wa zamani hapa nchini Jumanne Njovu amesema kuwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu itakuwa na ushindani kutokana na kile ambacho amekiona kwenye michezo kadhaa ambayo imekwisha kuchezwa. Mwandishi wetu Akrim Kumbata anakuja na uchambuzi ufuatao.
Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu wa mwaka 2019 na 20 unaonekana kuwa na ushindani mkubwa. Klabu ambazo zimepanda ligi kuu zimekuja kuongeza ushindani kama vile Namungo FC, Polisi Tanzania zimekuja kushindana na si kushiriki. Na mpaka sasa timu nyingi zimeshacheza michezo minne, lakini Yanga akiwa amecheza michezo miwili pekee. Mlimani TV imekutana na mchezaji nyota wa zamani Jumanne Njovu. Je, yeye anazungumziaje ligi kuu msimu huu?
Vizuri kwa maana ya kwamba unajua ligi ya mwaka jana ya msimu uliopita haikuwa na udhamini. Kitendo cha kuwa na udhamini maana yake umeboresha baadhi ya vitu kwa timu. Kwa club zinapokuwa na udhamini maana yake zinakuwa vizuri financially. Zinapokuwa vizuri financially maana yake zina chance nzuri zaidi ya kusajili wachezaji ambao wana kiwango kizuri na kushindana vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nasema ligi imeboreka zaidi msimu huu kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo tutegemee kuona competition inakuwa kubwa zaidi kuliko msimu uliopita.
Klabu ya Mtibwa Sugar ya Manungu Turiani huko Morogoro ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na ushindani katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini msimu huu Mtibwa imeonekana kutofanya vizuri. Unadhani nini tatizo?
Vizuri, ni rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu, tunaongea vitu vingi vya kimpira, lakini ninachojua ni kwamba unajua kwenye mpira siku zote kwa Mtibwa kama Mtibwa imekuwa ikianza vizuri kila msimu. Msimu huu labda imetokea tu bahati mbaya, kwa maana ya kwamba sometime matokeo yanapotea, lakini mwalimu anakuwa anajitahidi kujaribu kutafuta namna ya kuboresha zaidi timu yake. Lakini kitu kingine ambacho pengine mimi naweza nikasema ni factor ambayo watu wanaweza wasiione kama ni factor, kitendo cha mwalimu kuwa yuko national team, yuko na timu yake ya klabu, kuna kukosekana kwa namna moja au nyingine, anakosekana kuitumikia vizuri klabu yake, hivyo anakosa maandalizi ya muda mrefu. Sawa, anajua kwamba anakuwa na kocha msaidizi, anakuwa anaacha program zake za kufanya mazoezi ili kusudi timu ifanye vizuri, lakini uwepo wa kocha mkuu ni kitendo ambacho hakipingiki. Yani anapokosekana lazima utaona mapungufu. Pamoja na kwamba amefungwa mechi za kwanza zile za mbili akiwepo yeye mwenyewe kwenye benchi, lakini bado mimi naamini kabisa kukosekana kwake kuwepo kwenye timu kwa muda mrefu ni matokeo ya kufanya vibaya kwa timu. Yawezekana pia kuna mapungufu mengine ambayo naweza nisiyajue moja kwa moja kwamba yawezekana wamebadilisha kikosi kwa namna moja au nyingine, yawezekana wameingiza vijana wengi zaidi kwenye timu au senior baadhi wameondoka. Kwa hiyo hilo linahitaji adjustment, inahitaji muda ambao utawafanya Mtibwa wakae vizuri, na naamini watafanya vizuri mwisho wa siku.
Lakini pia Jumanne Njovu amesema kuwa kwa namna ambavyo Simba aliiona usajili wao ndiyo ambavyo anavyoshuhudia matokeo ambayo Simba imekuwa ikiyapata kwa sasa.
Niliwahi kuandika makala huko nyuma nikasema kwamba kabla msimu haujaanza, nikasema kwamba kwa timu za nyumbani Simba wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye kila mechi, kwa sababu kwa namna jinsi ambavyo wamesajili vizuri, na kwa namna jinsi timu yao inavyocheza kuanzia katikati kwenda mbele imekuwa ikicheza vizuri sana. Kwa maana hiyo ni wana chance kubwa ya kila mechi kutengeneza nafasi na kupata magoli. Simba wana mapungufu kwenye defending. Defending yao au defense yao haiko vizuri sana. Lakini sasa kwa timu zetu za ndani, timu za loko nyingi haziko vizuri kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa maana hiyo wanashindwa kucapitalize yale madhaifu ya Simba na kuwaadhibu Simba. Matokeo yake Simba wanakuwa wanapata faida kwenye kila mchezo. 100% win ya mechi 4 sasa hivi, na naamini wataendelea kufanya vizuri kwenye mechi zingine zijazo. Kwa hiyo yani kwa upande wa Simba ni matokeo ambayo nilikuwa nayatarajia.
Baada ya kupanda ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa klabu ya Singida United ileta ushindani mkubwa kwa klabu za Simba, Yanga, Azam na klabu nyingine, lakini msimu huu mambo yanaonekana kuwa mabaya kwao. Je, nini tatizo?
Sasa mimi niseme ilianza kuyumba kuanzia msimu ulioisha. Msimu ulioisha pia hawakufanya vizuri sana. Walianza vizuri ligi lakini mwishoni huku hawakumaliza vizuri sana. Lakini pia utaratibu wa kusajili, mimi si muumini wa usajili wa aina hiyo wa kusema kwamba unawaita watu njooni mfanye mazoezi, utakayemuona umsajili. Mchezaji mzuri bwana haonekani kwenye mazoezi. Anaweza akaja mchezaji akaperform kwenye siku mbili, siku tatu au wiki mbili ambazo unategemea unatafuta mchezaji, lakini kwenye kitendo cha kumwandaa mchezaji na kwenda season nzima anakupa matokeo ni jambo gumu sana. Sio jambo rahisi la kusema kwamba mchezaji unamuita tu ndani ya wiki mbili anafanya mazoezi, unampa mechi moja, mechi mbili, kwa sababu hata mchezaji mwenyewe, kwanza wachezaji wenyewe wanavyowaita, ukiangalia tangazo ambalo linatolewa kwenye kuita wachezaji, unaambiwa kabisa mchezaji njoo ndani ya wiki mbili utafanya mazoezi, utacheza mechi, lakini ujitegemee kila kitu. Hayo tu mapungufu ya aina hiyo yanakuonyesha kabisa kwa namna gani utapata wachezaji ambao ni dhaifu. Huwezi ukapata wachezaji ambao ni competent.
Na mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Yanga Africa wanaonekana kuanza vibaya katika ligi kuu pamoja na kuondolewa katika michuano ya klabu bingwa, ambapo mashabiki wameanza kudai kwamba kocha Mwinyi Zahera anapaswa kutafutiwa msaidizi wake. Je, wewe hilo unalionaje?
Msaidizi ni kitu cha kawaida, kwa sababu naamini hata sasa hivi pale Yanga Afrika yupo kocha msaidizi ambaye anasaidiana naye, nafikiri anaitwa Mwandila kama sikosei. Lakini Yanga kama Yanga nimekuwa nikiongea siku nyingi kwamba forward striking yake na midfield bado hawajawa na nafasi nzuri zaidi ya kutengeneza nafasi na kuzitumia nafasi. Siku zote unajua kwenye timu hata kama striker wako hawafungi, unatakiwa uwe na mfumo ambao utawasaidia midfield wafunge. Kama striker hawafungi basi midfield wafunge. Lakini mfumo upi unaotumia? Yaani channel zipi ambazo ma striker wako wanakimbia, channel zipi ambazo ma midfield wako wanapiga mpira, mipira inapigwa kwa wakati gani ili kusudi striker wakute wanafanya matukio. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga mimi naamini kwa mfano mechi ambayo wanaenda kucheza leo, mechi wanaenda kucheza leo ni very crucial na wanahitaji kupata matokeo kwa namna yoyote ile, wanahitaji kupata matokeo, lakini ni mechi ngumu. Selemani Matola ndo anaifundisha Polisi na amekuwa akipata matokeo mazuri dhidi ya Yanga mara nyingi. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo Yanga wanaenda kucheza, lakini wanahitaji kwa namna yoyote ile ili kutuliza hali, ili kuleta hali ya utulivu kwenye klabu, wanahitaji kupata matokeo.
Kwa namna ambavyo ushindani unaonekana kuletwa na timu hizi ambazo zimepanda ligi kuu hususan katika michezo hii minne, je, kwa ujumla tutegemee nini msimu huu?
Ushindani naamini utakuwepo hasa kwa timu kama Namungo, kwa sababu ni timu ambayo uliiona hata daraja la kwanza ilichokifanya. Imecheza vizuri kwenye daraja la kwanza, imeshindana vizuri, ikapanda. Yaani unaweza ukaona kama imepanda kirahisi kwa maana ya matokeo walivyokuwa wanayapata, kwamba mechi zote za kwa mfano za nyumbani walikuwa wanahakikisha wanashinda. Mechi za away nyingi nazo pia walikuwa wameshinda. Kwa hiyo ni timu ambayo sio kama ni timu ambayo ilikuwa ni ina udhaifu mkubwa sana. Ni naamini makocha baada ya kupanda ligi kuu wakaiboresha, wakafanya maboresho kidogo tu kutoka kwenye timu ambayo walikuwa nayo, zeni umeona matokeo yanavyoanza kutiririka. Yaani ligi imeanza tu na wao wamekliki, wameendelea vizuri. Kwa timu nyingine hizi kwa mfano kama Polisi, Polisi wana mwalimu mzuri na naamini wamesajili vizuri, nao naamini wataleta ushindani mzuri.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, ni uchambuzi wa kwake Akrem Kumbata, na ndio naotutamatishia Dunia Duara habari uchambuzi kwa siku ya leo. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni Ibrahim Chawe.